Kweli. Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru sana kwa kuitikia mwaliko huu na kuhudhuria hafla fupi hii, lakini ni ya muhimu sana kwetu, lakini pia katika muktadha wa mwendelezo wa huduma za kibenki katika taasisi yetu ya Azania. Leo ni siku moja kubwa sana kwa upande wetu katika mwendelezo wa safari ndefu ya kuendelea kuboresha huduma bora za kibenki, na naweza nikasema kwamba takriban miaka 4 iliyopita, tukianza na mwaka 2017, 18, 19 na hatimaye 20, benki hii ya Azania imeendelea kupata mafanikio makubwa kadhaa ambayo yametufanya kuendelea kukua kwa haraka, na hatimaye benki hii pia imefika hatua ambayo tunasema kwamba ni benki ya daraja la kwanza kwa maana ya Tier 1. Huku tukijikita katika kutoa huduma zinazoendana na ukubwa huo. Huwezi ukawa na ukubwa wa daraja la kwanza alafu ukawa unacheza michezo ya kitoto au unatoa huduma ambazo hazilingani na ukubwa wako. Sasa sisi tunasema kwamba kwa kuwa katika hatua hii ya Tier 1 pia basi lazima tuwe na bidhaa ambazo zinaendana na ukubwa huo, na leo hii basi tunakwenda kuzindua bidhaa nyingine ambayo itakuwa inafanana na ukubwa ambao tulionao. Lakini pia ndugu zangu, mabibi na mabwana, niwakumbushe tu kwamba katika kipindi hiki pia ni kipindi ambacho benki inaelekea kusherekea miaka 25 toka ilipopata leseni ya kwanza kabisa ya kufanya biashara ya kutoa huduma za kibenki mnamo mwaka 1995. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, leo ni siku nyingine pia ambapo tunaendeleza huduma za kibenki huku benki ikiwa imekwisha timiza takribani miaka 25 toka ilivyoanza kutoa hizi bidhaa za kibenki. Kwa kuwajali wapendwa wateja wetu kutuunga mkono kwa miaka 25, tunaendelea kuboresha huduma zetu na tuna huduma nyingi sana ambazo tumeweza kuzifanya kwa kipindi chote, lakini nitajikita zaidi kwa huduma ambazo ni za karibuni. Tumeendelea kuwa ni benki ambayo pia imeboresha zaidi huduma za kidijitali kwa maana ya simu, kutoa huduma za kibenki kupitia simu ya mkononi, ikiwemo pia na mobile application ambayo imewawezesha wateja wetu kuweza kufanya miamala mbalimbali ikiwemo kununua umeme, maji, ving'amuzi na kadhalika, vyote ambavyo vinatumia huduma hiyo. Lakini pia kwa kutambua kwamba benki hii inatakiwa kutoa huduma maeneo mbalimbali tofauti, mbali na kuendelea kupanua idadi ya maeneo ambayo tunafanyia biashara kwa maana ya branch, benki hii mpaka sasa hivi imekwisha fikisha branches zipatazo 24. Lakini hatukuishia hapo, kwa kutambua kwamba kuna haja ya kuongeza wigo wa kutoa huduma za kibenki, pia benki hii ilianza mkakati wa kutekeleza huduma ya mawakala, maana yake Azania Bank Wakala, na hivi tunavyoongea tayari tuna mawakala waliotapakaa Tanzania nzima wapatao 203 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Lakini kama vile haitoshi, benki hii kwa kutambua pia umuhimu wa kutoa huduma kwa wateja kwa wakati wote, baadhi ya matawi yetu tumeyafanya kuwa matawi ambayo yanafanya kazi kwa masaa mengi zaidi, maarufu kama 8 to 8, maana yake kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku.
Masaa 20 siku 7 za wiki. Na hiyo imetufanya kuwa ni kati ya benki chache ambazo wakati wengine wamefunga katika kutoa huduma, sisi bado tunakuwa tuko wazi kuendelea kuwahudumia wateja wetu kupitia maeneo yote ambayo tumeyafungua. Lakini pia katika kutekeleza na utoaji wa huduma kwa mteja, tumeongeza pia na vituo vingine ambavyo havifikii size ya branch, tunaita service center. Takriban sasa hivi ziko kama 12 ambazo ziko maeneo tofauti. Na vile vile kwa kutambua kwamba kuna umuhimu pia wa kusupport sekta ya ubadilishaji wa fedha za kigeni kwenye maeneo mbalimbali katika Tanzania, tumeweza pia kutekeleza hilo ambalo pia hili lilikuwa ni agizo sio tu la benki hii, lakini pia ilikuwa ni mkakati pia wa kuunga mkono azimio la Benki Kuu kwa kuitambulisha ni huduma mpya ya bidhaa za benki ambayo inakwenda kwa jina la Azania Bank Visa Card, ambapo tuna kadi mbili, kuna Visa Infinity na Visa Classic. Na kwa sasa
We're talking about the launch of Visa card that's been done by Azania Bank. So all I can say, God has been great. Many times when we're busy in a journey, we end up forgetting that it's the blessings from the God. And me being from a very traditional, the members of the board of Azania, the senior management of the bank, fellow staff, they've been equally great in our digital journey. Equally great has been our partners, without whom all this glitters is not possible. So I would really like to mention that our partners from BCX, our partners from DZ office, our partners from Umoja, it's through their support we've been able to transform our digital journey. And very present is we could be the only bank in the country that when we started our digital journey, very few banks, they start with the top end of the Visa card. So group, and you stand to get this card. So these are basic criteria. So just to distinguish from a normal classic card to infinite card. So yes, these are criteria, but it's bound to have some glitches. If somebody is telling you I'm seamless, it's possibly lying. So what we did was we
nje ya nchi kufanya miamala kwa kutumia mtandao e-commerce, kupata discount kwenye maeneo mbalimbali, mahotelini, kwenye supermarket. Lakini pia unaona kwamba kuna kitu cha maana sana, mtu yeyote aliye na Visa Infinity hasa anaweza akapata access ya kuwa kwenye lounge takriban 1000 duniani. Kwa hiyo unaweza ukawa na visa yako Infinity ukionyesha pale, wewe unaenda kwenye lounge ambayo unakaa raha mstarehe na unapata huduma katika viwanja vya ndege takriban 1000 duniani. Hii ni hatua nzuri kwetu, na tunasema kwamba mteja sisi ni mfalme, na wateja wetu tungependa mchangamkie sana hii bidhaa. Hatujachelewa, lakini tumekuja wakati mwafaka tukiwa tumeiboresha ikiwa na features ambazo ni nyingi zaidi kuliko hata features zilizoko kwenye Visa kadi zingine za mabenki mengine. Kama alivyosema kwamba hapa kazi kubwa sio kwamba tuna compete, lakini tunaboresha huduma. Kwa hiyo ndugu wateja wetu pamoja na wadau, nawakaribisha sana kuweza kuapply na kupata huduma ya Visa kupitia matawi yetu yote. Sisi tuko tayari. Na ninyi je? Nadhani pia na ninyi mko tayari. Karibuni tufurahie huduma ya Visa Infinity na Visa Classic.
Tuko tayari kuwahudumia. Asanteni sana.